Mambo vipi popote pale ambapo unafuatilia ST Bongo, hii hapa ni ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na wakati mwingine tena ambapo tunakutana hapa kama kawaida, mazungumzo marefu kiasi na sio mafupi, au sio? Dakika kama 50 45 za mazungumzo na watu unawapenda, unaokubali na kuwafuatilia kupitia hapa, unawafahamu vizuri zaidi. Leo nipo na mmoja kati ya walimu wa dance ama choreographer, tunawaita hivyo kwa Kiingereza, lakini pia ni mwanamuziki pia, anaitwa Msami. Niko naye hapa, tuna mengi ya kuzungumza na kupitia show hii leo utamfahamu vizuri zaidi. Alianzaje, amejikutaje, amekuwa choreographer, alianza kuwa dancer, lakini sasa hivi level imepanda, ni mwalimu wa kucheza muziki. Ana ngoma yake mpya inaitwa Sio Poa kwa sasa, bado ni audio, bila shaka video ipo katika mchakato wa kufanyika, ama siku hizi mnajua inaweza ikawa ishafanyika au vipi, ikoje? Sio Poa video ipo ama inakuja?
Ya video ipo tayari, kwa tunatafuta tu gap ya kuiachia kulingana na mipango ambayo mimi na timu yangu tumeipanga.
Okay. Aha.
Yeah.
Msami, mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibu sana mzee.
Nimefurahi sana kufika
Mara mwisho tulikaa kwenye meza pale kwa na mwanao Freddy.
kwenye meza pale ya Fred na Muki.
Maisha yanakwendaje?
Sio mbaya, maisha yanakwenda vizuri na tunapambana na hali ya maisha kama ilivyo.
Okay.
Mifumuko ya bei, maisha yamepanda gharama, lakini hatuna budi kuyakubali.
Yeah.
Yeah, hatuna budi kuyakubali.
Muziki, utoaji wako wa muziki sio ule wa labda kwa mwaka unatoa nyimbo 4, 5, 6. Umekuwa ukitoa nyimbo chache sana. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Sijui niseme tu ni aina ya maisha ambayo mimi nimeyatengeneza, kwa sababu mimi apart from kufanya muziki nina vitu vingine ambavyo navifanya huku nyuma ya muziki. Lakini pia naweza kusema hapa katikati nilikuwa naona kama muziki wetu pia nao kama haueleweki. Investment unayoifanya inakuwa ni kubwa, afu kinachorudi kinakuwa sio kile. Kwa hiyo nilikuwa niko katika kujitafakari, yani naufanya katika njia gani. Unajua kumekuwa na ukipita kwa msanii mmoja mmoja, ukipita kwa msanii mmoja mmoja ukakaa naye, utagundua watu wana matatizo sana, wanashindwa kuexpress kwenye jamii kwa sababu ya kuvaa lile joo la usanii, mistaa. Kwa hivyo, lakini ukifuatilia watu mmoja mmoja, watu wana matatizo sana sana sana, Brother Sky. Kwa hiyo mimi sikutaka kuishi kwenye hiyo lifestyle ya ku fake kwamba unahangaika, unatoa kazi, unatumia a lot of money, alafu return yake inakuwa haijafikia pale kwenye kile ambacho umekiweka, sio?
Yeah.
Umeelewa? Na kibaya zaidi, kwa sababu miaka kadhaa wasanii wengi walikuwa wakitoa pesa kwa watu ambao wamekuwa wakiwaita mameneja, lakini katika maana ambayo sio sahihi. Unajua miaka kadhaa nyuma watu walikuwa wanaamini meneja ni mtu ambaye ana pesa, anakuja anatia pesa, kwa hiyo ile pesa wewe haikuumi.
Na sponsor sasa kwa maana kubwa.
Masponsa ambao wao utasikia wanaita mameneja, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi, kwa sababu na mara nyingi shughuli zangu natoa pesa yangu mfukoni, kwa hiyo ikienda bila kurudi na niuma. Kwa hiyo nilikuwa natafuta njia nzuri, njia sahihi ya kufanya kazi, niwe comfortable. Lakini pia mimi nimebadilisha status yangu hapa katikati. Mimi ni baba, nategemewa, kwa hiyo lazima ni wawili.
Na watoto wangapi? Okay.
Lazima nitengeneze maisha ambayo yatakuja kuwatengenezea future nzuri watoto wangu. Umeona, yani hapo nazungumzia sasa lazima nitengeneze misingi mizuri kwa maisha yangu ya baadaye. Sio tena naanza kuja baadaye kulialia mitandaoni, alikuwa msanii huyu, alikuwa nini. Haipendezi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo formula hiyo itaendelea hivyo hivyo. Hutaki kuumiza kichwa sana kwenye kuwekeza kwenye muziki, kwa sababu tutaongea mengine ambayo unafanya, umewekeza zaidi nguvu kwenye hayo mengine unaofanya, si ndio?
No, nafikiri hayo mengine nayofanya yamekuja kwa sababu pia ya muziki.
Ya muziki. Okay.
Mimi huwa naangalia gap yangu, naangalia na financially nikoje kwa wakati huo, naweza kukifanya kitu gani, siwezi kufanya kitu gani. Na ndio maana unaona wakati mwingine naweza nikaalikwa kwenye events, najiuliza nina sababu gani ya kwenda, napata nini, sio tu ili nionekane nipo nipo tu kama mang'ombe tunachukuliwa, umeingia huku umepelekwa huku yani.
Kwa hiyo sisemi kwamba nitabaki kwenye hiyo formula, naweza nikatoa nyimbo leo nikatoa nyingine kesho.
Oh yeah.
Uzuri pia nina nyimbo nyingi sana kwa iko kipindi ambacho nakuwa kimya na rekodi sana. Na rekodi nikipata time naenda studio na rekodi, nikipata time naenda studio na rekodi. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo sitaki watu wanikariri kwamba eti nitakuwa nafanya style hiyo. Naweza nikatoa back to back, naweza nikapause, naangalia kuna pamekaaje sokoni.
Okay.
Sababu pia game yetu alieleweki lilivyo. Wewe unaweza ukataka kutoa nyimbo leo ukasikia mwenzako akafanya tukio jioni, kutake tu ile attention ya watu na nini, anapoteza ile nyimbo yako.
Eh.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo unaangalia kwenye sehemu nzuri ya kuachia na umekaaje financially, unaachia ngoma yako.
Okay.
Yeah.
Nyimbo zako nyingi lazima zina neno soundtrack.
Okay.
Huwa ni nini hiyo?
Soundtrack ni neno ambalo nafikiri alikuwa na maana sana, linitoka studio.
Ah.
Linitoka tu studio yani, umeona? Kwa hiyo ikawa kama sign fulani watu wameipenda.
Yeah.
Lakini haikuwa kitu ambacho nimekiplani ama nini, kwa sababu mimi ukisikia nyimbo zangu kuna sehemu kuna vimaneno maneno vinaingia. Ukiacha yale mashairi yenyewe main, yale maneno mara nyingi sana yanakuwa ni ya ku freestyle.
Yeah.
Yaani nikisha rekodi nyimbo namwambia haipigi sasa yote, afu mimi nakuwa na freestyle maneno ambayo yatakaonitoka ya ku hype.
Ah.
Ukisikia kuna neno sijui weka utamu, weka utamu, sijui umenielewa eh? Sijui soundtrack, choma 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 choma, yani ni ile na freestyle to just ku hype the song, sababu nyimbo zangu nyingi ni danceable, kwa hiyo inahitaji ku hype kuna muda.
Mm.
Yeah.
Okay. Sasa, well, kwenye pati ya pili nataka tufahamu zaidi historia yako. Kuna wakati ulikuwa na mtu wa safari sana kwenda nje na nini kwenye mashindano na vitu kama hivyo, lakini tusalie hapa hapa kwenye career yako mpya. Juzi kwenye event moja nilikuona ulikuwa pale na uliwahi kuniambia kwamba umekuwa una kampuni au una nini, una kikundi makampuni yamekuwa akitumia sana kwenye event zao kwa kupeleka dancers pale. Nataka nijue hiyo party unaoifanya.
Yeah, nina kampuni ambayo tunafanya mambo ya entertainment, lakini pia kuna kampuni nyingine ambayo huwa nafanya nayo kazi as coordinator labda hivyo, umeona.
Mm. Mm-hmm. Oh.
Kwa hiyo huwaga nafanya kwa sababu nimetokea huko, kwa hiyo nina experience kubwa sana huko nilipotokea. Kwa hiyo mara nyingi sana huwaga nafanya hizo events. Umeona, ni kitu ambacho wewe kwa sababu unaalikwa sana kwenye hizo events, ndio maana huwaga tunakutana mara kwa mara, na nashukuru umekuwa ukinipa matumaini zaidi na kunijaza ile hali ya kwamba
Yeah. Maana dancers wale vijana hatari sana.
ya, na mimi binafsi huwaga naangalia vitu ambavyo vitanitofautisha, kwa sababu ukifikiria kwa nini mpaka leo tunaweza tukamzungumza Msami kwenye upande wa dance na choreography ni kwa sababu ya kutafuta ule utofauti.
Yeah. Mm.
Umeona, miaka zaidi ya 15 imekuwa tu Msami, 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 lakini sababu kubwa nafikiri ni ule utofauti ambao mimi nautafuta. Wewe mwenyewe unaona ukija kwenye zile events hivyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunachimba upande huu wa pili kutafuta kipato. As I said before kwamba natafuta vitu ambavyo vitanitengenezea future nzuri, nisizeeke vibaya.
Okay. Na una vijana wangapi?
Vijana ninao wasiopungua 10, lakini huwaga wanaongezeka.
Ah.
Yaani wale wa permanent kabisa ni 10.
Mhm.
Kwa hiyo wanaongezekaga kulingana na tukio. Kama tukio la tofauti na ile ambayo tumekutana juzi, kulikuwa na tukio lingine la kuna benki ilikuwa inazinduliwa, ilikuwa na vijana 200.
200.
Yeah.
Ai.
200.
Wote hao ni dancers.
Wote ni dancers, ambao dancers 200, lakini kulikuwa na watu wengine 50 tofauti na dancers.
Aha.
Kwa 250, lakini mteja kuna muda alitaka 400, nikamletea 400 akanyosha mikono juu akasema basi sitaki.
Kwako ni easy.
Yeah, ni easy kuwapata.
Yeye tu budget yake.
Yeah, ni budget yako tu.
Aha.
Yeah, kwa hiyo tunafanya events nyingi tofauti tofauti hivyo, na ndio kwa uchache naweza kusema labda zinanisaidia kwenye maisha yangu kuendesha maisha.
Du.
Yeah.
Okay. Na zile style zote ambazo wanazicheza hawa jamaa ni wewe ndio unaofundisha?
Yeah, ni mimi mwenyewe kabisa.
Ah.
Wakati mwingine nawashirikisha na wao kuweza kupata kitu tofauti, kwa sababu huwezi kufanya vitu kwa muda mrefu mwenyewe, vitakuwa vinafanana.
Mm.
Kwa hiyo najaribu unaweza ukawa mazoezini, kwa sababu mimi pia kwenye utengenezaji wa styles, yani naweza nikawa nimekaa hivi, Wewe unaweza ukafanya kitu afu ujue kama ni kizuri.
Yeah.
Yaani kwa mimi nikikiona najua hiki kizuri hiki, nakiingiza bila wewe kujua kama nimekitoa kwako. Kwa hiyo muda mwingine naweza nikaweka mziki na waacha tu wacheze, au naambia hebu chezeni kidogo hapo.
Mm.
Kwa hiyo wanavyocheza pale mimi naanza kupata kitu tofauti. Okay, kumbe kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kuna sehemu naambia sana nyinyi mna vitu vyenu vya generation yenu, hebu tutie kidogo hapo.
Okay.
Naona chomeka chomeka vitu vyao.
Na wewe ni mzuri zaidi kwenye styles gani?
Unajua mimi nimeanza kucheza miaka mingi.
Okay.
Nitakwenda kwenye kitu kwenye historia ambayo nafikiri ulikuwa unataka kuniuliza mbele, lakini nitaenda kidogo.
Uh-huh.
Mimi nimecheza vizazi vingi sana. Mimi nimecheza enzi za kina Sami Cool, wakina Super Pops, wakina Omi Sydney, wakina Mariam Black Moses, wakina Baucha, lakini nilikuwa mdogo.
Hmm. Okay.
Wakina Osman Diga Diga, nimecheza kipindi kile mafunky yale, unaona mafunky ya kina ya Black Box nini zote mimi nimecheza zile.
Mm.
Kwa hiyo nimeanza kucheza wakati ule. Nilivyotoka ile generation, ikaja generation ya muziki ya Kikongo, ya kina Jobiso, ya kina Supanyamwela. Lakini wakati huo mimi nacheza ni mdogo.
Yeah.
Nacheza nyumbani. Nyumbani kwetu tuna baa kubwa ya familia, walikuwa wanakuja kucheza hao kina Black Moses, madisco kipindi hicho. Kwa nilikuwa napelekwa, naona, na kipindi kile Michael Jackson ndio, kwa nilikuwa nacheza sana style za Michael Jackson.
Wamoto.
Baadaye ikapotea, ikaja generation ya kizazi cha Mayeno. Sitoki kwenda kwenye mabaa kucheza kwa sababu ya mazingira ambayo ya nyumbani yalivyo, lakini nilikuwa nawajua kina Jobiso, kina Nyamwela, nawajua. Kwa hiyo nikaja kizazi hiko nikawa nacheza pia mangoma ya zamani ya kina Koffi Olomide, ya kina Aurlus Mabele, umeona, na kundi lao lile Loketo. Nimecheza zile ngoma kina Pepe Kalle huko Mapapi Texas, yani nimezicheza zile.
Mm.
Umeona? Ikatoka hiyo generation, ikaja generation nyingine ya kucheza kushake sasa, Harlem Shake.
Uh-huh.
Ikaja generation ya Harlem Shake.
Yes.
Ilipokuja generation ya Harlem Shake, sasa wao unajua kusheki Harlem Shake hizi zina relate kidogo na zile old school, zile flashback funk zile.
Mm-hmm. Funky. Yeah.
Kuna baadhi ya style ambazo zinaingia. Kwa nakumbuka kulikuwa na ukumbi unaitwa Imasco. Siku ya kwanza anaanzishwa mashindano ya kusheki.
Mm.
Kuna kundi lilikuwa linaitwa Passion, kuna kundi lilikuwa Aftermath, kuna kundi lilikuwa linaitwa Lunatics. Wakawa wameingia kwenye hayo mashindano Temeke, ndio mabraza. Mimi kipindi hicho natambulika, mimi najua kucheza haya mangoma ya Kikongo.
Yeah.
Kwa wakati wanacheza, wameingia sio Aftermath, wameingia Passion, wakawa wanatakiwa kuingia Lunatics. Mimi nikaambia Lunatics, mbona hivi vitu mnavyovicheza mimi nishacheza miaka kadhaa nyuma, naweza kucheza, wanashake, wana slide nini.
Mm-hmm.
Basi wakaniambia ingia, kwa sababu ilikuwa ni freestyle. Nilivyoingia nikaua. Wakanishangaa sana. Kwa hiyo mimi nikawa nafanya vitu extra ambavyo wao wenyewe wanaona huyu mbona ame advance sasa.
Yeah.
Mbona anafanya vitu ambavyo yani sisi hatuviwezi. Kwa hiyo nimekajikita pale, nikatoka kwenye kusheki, zikawa zina switch sasa zinaingia dancehall taratibu. Hapo sasa ndo nikakuwa nakutana na kina Islam. Kuna madansa ambao nafikiri madansa sasa hivi sio watu wa kufuatilia historia, ni madansa wakubwa ambao wanatakiwa pia wajue.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Vise. Yaani katika watu ambao mimi ukiniuliza nilikuwa nawaogopa, nikikutana nao natetemeka, huyo Vise.
Mm. Uvise.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Diki.
Eh.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa naogopa. Kuna mtu kipindi hicho ndo anaingia anaitwa Mose Iyobo.
Eh.
Yaani hao ndio competitors wangu. Kwa hiyo nikapiga na wale. Sasa kutokea pale ndo nikaanza kuhama sasa najifunza traditional. Nikawa nacheza ngoma za asili, umati. Mimi nacheza nyoka, nacheza moto, navaa ngongoti zile, vyote nafanya.
Mm.
Sio mimi nacheza ngoma zote za asili za unazojua za makabila ya Tanzania. Zote nazijua kwa kufundisha na kwa kucheza.
Yeah.
Sio umenielewa? Kwa hiyo nikawa najifunza hivyo vitu tofauti tofauti. Sasa kwa maana hiyo sasa nimekuja kuwa mtu ambaye nimefanya dance karibia zote.
Nyingi. Yeah.
Narudi kwenye swali lako, umeniuliza nacheza dance za aina ngapi. Tofauti na hapo nilivyokuwa nakwenda nje, nikawa najifunza sasa pop, najifunza rock, najifunza sijui salsa, najifunza sijui samba, najifunza contemporary, najifunza dance tofauti tofauti. Nikiona najua okay, hawa wanacheza nini? Hii pop and rock. Naenda kwenye mtandao, naanza kugoogle, naangalia okay.
Mm.
Ni vitu vile vile kwa sababu msingi wa hizi dance zote ni kule kwenye mafunky yale. Ndio msingi wake. Wote unatoka kule. Kwa hiyo unakuta kinafanyika kitu unaona mbona hiki nakijua? Kimebadilishwa tu kidogo. Kwa hiyo nimejifunza hivyo vyote. Sasa ukiniuliza saizi, kwanza mimi nimefika hatua siwezi kujifunza style, nikiona nikiambia simama anacheza.
Yeah.
Siwezi yani eti nimekaa ndani chezaji.
Ujifunze steps nini ni rahisi sana kuweza.
Sijifunzi. Yani ni rahisi, plus mimi ni wanahitaji ni born talent.
Yeah. Oh yeah.
Yani ni sijaenda darasani eti nimekaa na mtu haya nyanyua mguu. Yani mimi nimejikuta na akili zangu najua kucheza. Kwa hiyo swali lako uloniuliza nitakujibu kwamba mimi najua kucheza style zote.
Okay. Style karibu zote. Oh yeah.
Hata nisizozijua ukininyanyua hapa ukinipa tu ile basic. Ukaniambia basic ni basi mchezo umeisha.
Okay. Ndio vipaji vyenyewe. So hiyo historia nitaichimba zaidi kwenye part ya pili.
Yeah.
Nataka tusalie kwenye umekuwa kwenye ulimwengu wa corporate, ambapo mikutano, kuwahi, najua
Yeah. Yeah, najua
umewezaje na kitu gani ambacho umejifunza katika maisha ya corporate? Wake wasanii ni vigumu sana kuendana na maisha hayo.
yako tofauti sana kwa kweli, kama unavyosema yako tofauti.
Eh?
Mimi namshukuru sana marehemu Ruge, alitutengeneza hivyo before.
Oh.
Unajua unakwenda kwenye vikao unatuma huko sijui Ikulu, wakati huo unaingia pale matamasha yale yanafanyika mule ndani. Sasa ni matamasha ambayo unakutana na viongozi, lazima uende kwa wakati. Unakwenda kwenye kikao unakutana kina January Makamba, unakutana sijui na kina Nape. Unatakiwa uende kwa wakati, wewe ndio choreographer, wewe ndio unatakiwa uende pale ukaelezewa mnakuja kufanya nini, rehearsal inafanyika, yani unaenda kwa wakati. Kwa hiyo kile kitu kilinijenga. Alafu mimi wakati unajua THT ilikuwa ni ofisi, sio sehemu tu, yani ni ofisi.
Yeah.
Yani sisi tulikuwa tuko katika mfumo wa mshahara kabisa, tunalipwa mshahara, mimi na Islam nakumbuka wakati ule. Kwa hiyo tuna attend pale asubuhi mapema, tuna sign, yani kiofisi kabisa vile. Anakuja mteja, unaenda kufanya presentation, yani unaambiwa mteja atakuja muda fulani, muda wa show unaambiwa muda, yani ile imetujenga. Kwa hiyo nikawa najikuta nafanya kazi na makampuni. Sasa nakumbuka last time nimekwenda kwenye kikao nimekwenda kwenye kikao Boomplay. Nilikuwa na kikao na watu wa marketing. Jinsi ambavyo nimeingia ilibidi waniulize, mbona wewe umekuja tofauti na wasanii wengine wote?
Wasanii wana reputation mbaya kwenye timing.
Wameniona nimekuja sijui na nimekuja na notebook yangu, sijui laptop, sijui nini. Niambia, sijai kuona wasanii wanakuja hivi kuja kuchukua notes sijui nani. Nikaambia no, mimi nimekuwa katika maisha hayo. Yaani ndo nimeshazoea hivyo, yani ndo nimekuwa hivyo yani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo naweza kusema kwamba nimejengwa sana na marehemu Ruge. Amenijenga, si mimi tu, watu wengi kina Dito. Unaona hata ukikaa naye ukiongea naye mindset zao ziko tofauti sana.
Mindset zao ziko tofauti sana.
Kwa hiyo mimi hiyo naishukuru sana, ile ni switch na kuweza kuzunguka duniani.
Okay.
Unajua mimi nitakwambia mimi nimezunguka zunguka sana. Sisi tuna lifestyle ya tofauti na nchi nyingi sana. Sio nyingi, nafikiri tuko peke yetu. Peke yetu kwenye mambo mengi.
Kwa ubaya au kwa uzuri?
Kuna uzuri wetu, lakini kuna ubaya mwingi kuliko uzuri.
Na kuna ubaya pia. Aha.
Uzuri wetu si ni wakarimu basi, lakini kwenye biashara pua. Kajisemea Steve Nyerere pua. Yaani ndio maana mtu akitoka nje ya kuja kufanya biashara hapa, hasa kwenye entertainment, ananyosha mikono juu. Yaani mifumo yetu sisi iko tofauti. Na nafikiri hii inaanzia kutokea shule. Yaani mfumo wa elimu yetu ulivyo unashindwa kumjenga mtu kuwa kwenye maisha fulani ambayo dunia ndio inataka.
Okay.
Sasa hivi ndio kidogo naona tunajaribu hizi shule zinazokuja za international zinajaribu kuwa watu wanawapeleka watoto wao shule zina mitaala ambayo kidogo inamtengeneza mtoto kuanza kujua vitu mapema hivyo. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Changamoto.
Okay. Sasa tunapata break fupi hapa, ni ChillnaSky, nipo na Msami. Tukirejea nimekuambia mara kadhaa kwamba nataka tumchimbe tuweze kumfahamu vizuri. Ametupa kidogo tu historia yake, lakini pati ya pili itakuwa na mengi zaidi. So endelea kuwa hapo, tunarejea baada ya muda mfupi.